Sifiwe. Wakati huu tena nakukaribisha mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu kwa jina la Emygidius George, na siku ya leo tunaangazia siri ya Yoshua kusimamisha jua. Leo tunakwenda kumwangalia Yoshua au Joshua, alikuwa ni nani na siri zake za kiroho alizokuwa nazo ambazo tunaweza kuzifahamu kutoka katika maandiko matakatifu. Lakini pia kitu kingine ni mambo muhimu yanaweza kutusaidia kwenye maisha yetu ya kiroho kila siku kutoka kwa mtumishi wa Mungu Joshua au Yoshua. Nafahamu Yoshua alikuwa anatoka katika kabila la Efraim, kulingana na kitabu cha Hesabu sura ya 13. Lakini pia jina lake la asili au jina lake la kwanza ambalo tunalifahamu kutoka katika Biblia alikuwa anaitwa Hoshea. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Tunamuona wakati Musa anapanda mlimani kwenye kuchukua zile mbao mbili za mawe, alipanda na nani? Na Yoshua au Joshua. Yoshua alipanda naye na alimwacha mahali wakati Musa anapanda juu zaidi, kuna mahali alikuwa anamwacha. Hiyo ilikuwa ni kanuni, hata Yesu alikuwa nayo kwa wanafunzi wake. Lakini pia tunapokuja kwa wanapochaguliwa wale wapelelezi 12, wanapochaguliwa wale wapelelezi 12, tunamuona Caleb na Yoshua wakiwa miongoni mwao. Alikuja kuitwa Yoshua baadaye, inamaanisha katika kipindi hicho cha wapelelezi ambako jina lake la asili tunajua alikuwa Hoshea, maana yake wokovu, lakini baadaye Musa akambadilisha jina akamuita Yoshua, maana yake Bwana ni wokovu. Kwa maana hiyo Yoshua alikuwa ni wokovu, lakini baadaye akaitwa Bwana ni wokovu, au Bwana ndiye mwokozi, si ndio? Bwana ndiye mwokozi au Bwana ndiye wokovu. Kwa hiyo tukitoka hapo tunakuja kuangalia vitu fulani ambavyo Yoshua alikuwa navyo. Tukisoma tunamwona Yoshua alikuwa ni mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Musa. Kwa hiyo tunapata uzoefu ya kwamba mambo mengi ambayo Musa alikutana nayo aidha mlimani au katika utendaji wake wa kazi, mara nyingi akiwa katika hema alikuwa naye. Aliona vile watu walivyowekewa, wale ambao Mungu aliwapatia Roho Mtakatifu kutoka kwa Musa, aliona. Kwa hiyo aliona utendaji mwingi sana wa Musa kwa sababu alikuwa mtumishi wake. Kwa hiyo aliona Mungu alivyokuwa akitenda naye. Lakini kitu kingine tunaweza kukiona sura ya 13 kitabu cha Hesabu, kuna kitu ambacho tunakiona kwa Yoshua alichokuwa nacho, uelewa kuhusu Mungu au kuhusu utendaji kazi wa nguvu za uungu ulikuwa au ulimwengu wa roho, alikuwa anaweza kuelewa. Mfano, wakati wa wapelelezi wamerudi, wakaanza kutoa sifa za ule mji, wakatoa kuna matunda, mji umejaa maziwa na asali, manake ni ule mji ulikuwa unaweza kuzaa, ulikuwa una vitu vingi vizuri. Lakini pia tunaona ya kwamba lakini wanasema habari ya wale watu jinsi walivyokuwa warefu wenye nguvu, kwa maana ya kuwatisha watu, na mwisho wa siku watu walianza kulia kwa sababu waliona kama vile Mungu anakwenda kuwaua, na wakataka kurudi na wakataka kuwapiga mawe Musa na hao wengine. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaona kitu fulani hivi, mstari wa 7, mstari wa 6 anasema, na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao walipeleleza nchi, wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wa wana wa Israeli wakisema, nchi ile tuliyoipita kati yake kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu, na ni nchi tuliyoipita ni nchi njema ya ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, na nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini angalia, sikiza pointi inayosema sasa hivi, lakini msimwasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Kuna kitu ambacho nakizungumzia kuhusu uvuli, kwa sababu ni hali ya utisho ambayo mtu anaweza kuwa nao, kwa sababu tuna okay, nisiende kwa habari ya Kaini, lakini ni hali ya utisho ambayo mtu anakuwa nayo. Sasa hawa watu, ule uvuli uliokuwa umewafunika uliondolewa kwao. Kwa maana hiyo wali pamoja na ukubwa wao, maana hawa wapelelezi wanasema tuliwaona watu warefu mno na wao walituona kama panzi. Yaani sisi tuliwaona kama wakubwa tukajiona kama panzi, na wao ndivyo walivyotuona kama panzi. Maana yake just imagine panzi na wewe.
Hata kama ni panzi wale wakubwa, lakini panzi na wewe inakuwaje? Kwa hiyo waweza wali exaggerate to the extent, lakini tuashumu walikuwa ni wakubwa sana, si ndio? Na ndivyo walivyokuwa wana wanaki walefai, walikuwa ni warefu wakubwa. Mfano wake ni wakina Goliath tunaokuja kuwaona mbeleni. Lakini sasa tukija kuangalia ya kwamba Yoshua anaweza kugundua ya kuwa hawa hawana uvuli. Uvuli uliokuwa juu yao, maanake aliweza kugundua hawana uvuli, umeondoka, wako peke yao. Kwa maana tukianza kuamua kuwapiga ni rahisi sana. Anasema watakuwa chakula kwetu. Hiyo ndio pointi tunaona kwamba alikuwa na uwezo wa kuelewa kiroho. Uwezo mkubwa wa kuelewa mambo ya kiroho. Lakini tuende kuangalia kitu kingine kuhusu Yoshua, kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ya 34 tunaambiwa kwamba Yoshua mwana wa Nuni alikuwa amejaa roho ya hekima, maana Musa alikuwa amemwekea mikono yake juu yake, na wana wa Israeli wakamsikiliza wakafanya kama Bwana alivyomwamuru Musa. Kwa kitu kingine tunataka kuona kwa utendaji kazi wa Musa, aliwekewa mikono. Sasa lazima na mimi niwekee mikono. Hatujui nani, kwani kumeandikwa kuhusu Musa aliwekewa mikono na nani? Hapana. Panapokuwa na possibilities utawekewa mikono na huyo mtu, lakini ni jambo la kuepuka pale mtu anapokea mikono. Hakikisha kwamba una uhakika juu ya yule mtu. Na kama una, basi umewekewa, kuna vitu vitaingia katika maisha yako ambavyo wakati mwingine kama yule mtu anamtumikia Mungu mwingine vitakuharass, vitakutesa. Lakini alimwekea mikono, manake roho ya Musa ilikuja kwa Yoshua. Kuna roho, kuna nguvu ya Mungu iliyokuja kwa Yoshua kwa sababu alimwekea mikono Musa. Aha, okay. Lakini ahadi pia ya Mungu anaweza kusema kama nilivyokuwa pamoja na Musa ndivyo nitakuwa pamoja na wewe, usiogope, sitakupungukia, sitakuacha. Akamwahidi mambo mengi. Haya ni maneno ya Mungu mwenyewe. Hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza. Hiyo ni Yoshua 1:5. Hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe, sitakupungukia wala sitakuacha. Akamtia moyo huo hodari na ushujaa. Naona hivyo ni vitu ambavyo alifanya. Tunamuona akiwa amekutana na Mungu wakati kabla ya kukabili Yeriko, alikutana na Yesu Kristo, kamanda wa vita, akaambiwa vua viatu. Manake alifika nafasi ya kukutana na Mungu na akaambiwa vua viatu, manake hapo alikuwa amefika level ya juu in fact katika ukuaji wa kiroho au tuseme mambo ya kiroho whatever. Katika Ukristo tunakuwa, katika kumwamini Mungu tunakuwa. Tunakuwa. Hata Musa alifika hivyo, lakini tunamwona Yoshua anafika mahali Mungu anakutana na Mungu anaambia vua nini? Vua viatu vyako. Manake ni state, alikuwa amefika katika nafasi kubwa ya kiroho. Lakini pia ilikuwa ni maanisha kuvua viatu, si ndio? Yep. Kwa hiyo kitu kingine tunaona kama alifika, manake aliweza kuwa tayari kutumika kama mtumwa wa Mungu, kuwa tayari kutumika kama mtumwa wa nani? Wa Mungu, kwa sababu ndio maana ya kuvua viatu, ya kwamba nitakachosema fanya. Lakini ngoja nisianze lakini. Okay, maana lakini unaweza ukaanza kwa oh, Yesu nataka kufanya yale uliyosema kwamba yana dosari. Nachotaka kusema ni hivi. Tunamwona Yeshua anakuja kusimamisha jua, kwamba utendaji kazi wake, tuzungumzie kusimamisha jua, japokuwa sayansi sasa hivi tunaweza kusema okay, tumekuwa na uelewa mkubwa kuhusu solar system na mengine ya kwamba jua alitembei liko static, lakini by then tunaweza kusema alisimamisha jua, maana yake kuna vitu vilisimama, si ndio? Sasa tunajua jua kutembea maana yake ni mzunguko wa nini? Mzunguko wa dunia katika muhimili wake, si ndio? Lakini ninachotaka kusema ni kitu fulani, mpaka anafika hatua ya kusimamisha jua kwa sababu ya vita wa Gibeon ambao walikuja kwa Waisraeli wakadanganya wametoka mbali, wakati huo wametoka karibu, na Yoshua hakumuuliza Mungu pamoja na wazee hawakumuuliza Mungu kuhusu hawa watu, wakaingia katika mtego wa kufanya maagano nao, na yale maagano hawawezi kuyavunja, tayari washaingia nao. Na hawa watu ambao wamefanya nao maagano wamepata maadui, wanakuja kuomba msaada kwa Yoshua. Yoshua anakwenda kupigana ile vita, na anapopigana vita inakuwa kali na usiku unaingia, hamwezi kuendelea kupigana, si ndio? Hakuna, sio kama vita sasa hivi ambayo usiku ndo watu wanapigana, mabomu yanarushwa, yani hamna usiku wala mchana, muda wote, kwa sababu teknolojia imeongezeka. Lakini anapigana, unaona kama usiku unakwenda, vita itaisha ama itasitishwa, na mwisho wa siku mambo yanaweza kwenda tofauti. Anaamua sasa jua simama, manake masaa yasimame, Vita ipiganwe. Ni nguvu ya Mungu aliyokuwa nao, ujasiri kuhusu Mungu aliyokuwa nao. Maanake kinachokuja kusaidia pote katika utendaji kazi wa Yoshua ni kitu kimoja: uelewa sahihi wa Mungu, mahusiano yake na Mungu, na utendaji kazi wa ulimwengu wa asili na nguvu za Mungu zikiunganika na yeye. Umeona? Kwa hiyo alikuwa na uelewa sahihi kuhusu Mungu, alikuwa na uelewa sahihi kuhusu yeye na Mungu, mahusiano yao na Mungu, misheni yake aliyokuwa nayo, lakini pia alikuwa na uelewa sahihi kuhusu ulimwengu wa kiroho unavyotenda kazi na nguvu za asili zinavyotenda kazi na vile ambavyo Mungu au nguvu za kiungu zinaweza kualter, zinaweza kubadilisha utendaji kazi wa nguvu za asili, namna ambavyo wanaweza kuzibadilisha. Mfano, dunia iendelee kujizungusha, nini kilichotokea? Tunafahamu ya kwamba jua lilisimama, maanake masaa hayakuendelea. Kama ni saa 6 inakaa muda mrefu, kama ilikuwa saa 10 inakaa muda mrefu sana. Okay? So lengo langu ni kusudi sio kuelezea usimamaji wa jua na nini, kusudi ni kuzungumzia nguvu iliyohusika kufanya kile kitu, kwa sababu hata sisi pia tutafika hatua ambayo tunafika hatua ambapo tunakabiliana na changamoto nyingine ambazo wakati mwingine tunahitaji kazi wa nguvu za asili. Tunahitaji mambo yatokee, maana wakati mwingine unahitaji mvua, wakati mwingine unahitaji jua, wakati mwingine unahitaji kufanya jambo fulani ambapo nguvu za asili zile ambazo Mungu ameziweka zinavyoratibu, unahitaji mambo fulani yatokee, na zinaweza kuitikia kabisa kabisa kwa binadamu, lakini lazima uwe na nguvu ya Mungu inayotenda kazi ndani yako, kwa sababu anayefanya sio wewe, ni Mungu anayefanya, kwa sababu umeamuru jambo fulani litokee kwa sababu ya nguvu ya Mungu inayotenda kazi ndani yako. Maana yake ni wewe pamoja na Mungu unatenda kazi. Unaona? Kwa sasa vitu gani vya muhimu vya kuchukua ambavyo tunaweza kuvitendea kazi katika maisha yetu ya kiroho kila siku? Ni kudumu katika kumfahamu Mungu. Mungu ni nani? Utendaji kazi wake wa Mungu, na utendaji kazi wake. Lakini kufahamu mahusiano yetu sisi na Mungu. Kwa hiyo lazima kila siku tudumishe kutafuta kuweka mahusiano yetu na Mungu katika sehemu sahihi, ili tuweze kuzidi kukua kiroho. Kwa sababu nguvu, Biblia kitabu cha Efeso anasema Mungu aweza kutenda kazi kuliko yote tuwazayo ama tuyafikirio, sawa na nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa hiyo sasa kitakachosababisha mambo makubwa yatokee ni nguvu kubwa inayotenda kazi ndani yetu, sio kwa sababu tunafahamu sana, sio kwa sababu Mungu ana nguvu nyingi. No, kwa sababu ya nafasi, nguvu ya Mungu, nafasi aliyonayo katika maisha yetu. Ndicho kitu ambacho Yoshua alikifahamu, na ndio kitu ambacho Yoshua alikuwa nao, kwa sababu alihitajika kuwekewa mikono, alihitajika kufahamu Mungu, kumfahamu Mungu, alihitajika kukuza nguvu zake za kiroho, alihitajika kuelewa sahihi, na mambo makubwa yalitokea. Ni kweli kuna matukio mengi, kuna habari ya Yordani, kuna matukio ya mji wa Yeriko. Tunafahamu matukio ni mengi ambayo kama ni hivyo basi inatusaidia sisi kujua ya kwamba kufika hatua kubwa za kiroho na kuona matokeo makubwa ya kiroho yanayotokana na imani na mahusiano yako na Mungu sio jambo la dharura, ni mambo ambayo yanategemeana. Kwa hiyo unapotegemea makubwa, anza kutenda haya yaliyo nini? Yaliyo madogo. Ndicho kitu ambacho Yoshua alikuwa nacho. Ni kweli unaweza sasa unaweza kusema mbona hakuna mtu amesimamisha jua? Ni sawa, kwa sababu hakuna uhitaji wa kufanya hivyo, si ndio? Pale kulikuwa kuna uhitaji. Nguvu, miracle au miujiza inakuja pale ambapo kuna changamoto fulani ambayo katika hali ya kawaida haiwezi kutatulika. Hutapata muujiza kufanya kitu ambacho unaweza kukifanya mwenyewe. Umeona? Maanake muujiza unakuja kukusaidia kufanya kitu ambacho huwezi kukifanya. Unatakiwa kula chakula, then unataka muujiza chakula kiingie mdomoni. Una chakula, unataka ufunge siku 40 wakati unatakiwa kula, una sababu gani? Musa alivyokwenda mlimani hakula siku 40 kwa sababu kwa kuna haja, ana mission, Mungu ana maelezo mengi ya kumpatia siku 40, maelezo ya kutosha. Kuna akishuka na kula, kuna mambo yatakutana nayo. Kwa hiyo kwa kulingana na mission alionayo, Mungu akaona, hey, I need to block. Hakuna kula, utaishi. Elia the same. Yesu mwenyewe tunaona kitu kilichotokea. Kwa hiyo nasi pia tunahitaji kujifunza Utendaji kazi wa nani? Wa Mungu. Uelewa tu sahihi ndio kitu tunachokihitaji, kwa sababu anayetenda kazi sio sisi, ni nguvu za Mungu zilizo ndani yetu. Ni nguvu za Mungu zinazotenda kazi, sio nguvu zetu zinatenda kazi kufanya mambo yoyote yatokee. Kwa hiyo ishu ya muhimu ya kubeba ni kutafuta nguvu ya Mungu, sio kwa ajili ya miracles, kwa sababu nguvu ya Mungu haiji kwa sababu ya miracles. Unatenda kana kwamba ni asili yako, hautendi kwa maana ni kitu unachokivaa kutenda. Ndivyo ilivyo utendaji kazi wa matukio makubwa haya ambao unaweza kuyaona katika maisha yako, sio kitu unachokivaa kwa muda ili kufanya tukio fulani, inakuwa ni asili yako, kwa sababu Mungu anakaa ndani yako, kwa sababu sasa umemruhusu akae ndani yako. Kwa hiyo nadhani kuna mengi sana ambayo yanaweza kutusaidia katika masuala haya, lakini kutie moyo rafiki na ndugu ya kwamba inawezekana ukafanya makubwa huenda kuliko aliyofanya Yoshua, kwa sababu ya Mungu akiwa pamoja na wewe ataweza kutenda. Kuwa na uelewa sahihi kuhusu Mungu. Jifunze Biblia, elewa neno la Mungu. Ndio maana mwisho siku ukisoma hiyo Yoshua, Mungu sura ya kwanza anamwambia kumbuka kutenda sawa na sheria aliyokuamuru Musa. Maana yake unahitaji kumuelewa Mungu, unahitaji kuzielewa sheria za Mungu, unahitaji kuelewa kanuni za Mungu, unahitaji kuelewa mahusiano sahihi na Mungu, kwa sababu ukijua sheria peke yake na mahusiano yako na Mungu hayako sahihi, utakosa nguvu za Mungu ndani yako. Na ukitaka kumjua Mungu na ukakwepa sheria, hakija katika nguvu atakuua. Hey, yep. Unahitaji uelewa sahihi, unahitaji mahusiano sahihi na Mungu, unahitaji kuzijua sheria zake na kuziishi. Unahitaji kuwa huru mbele za Mungu, kuruhusu akae ndani yako, kuishi kama mtoto by the way, na pia kuishi kama mtumwa wa Mungu. Ila kitu kimoja nataka kukwambia kuhusu Yoshua, sio kwamba alikuwa mkamilifu. Tunaona kama pale walivyokuja Gibeoni hakuuliza. Ni kosa, haitakiwi aulize. Kanuni ipo ni kama ukishaingia maagano yavunjwi. Lakini alikosea. Tunaona mji wa Hai alikwenda kupigana bila kuuliza. Ni kweli Yesu umepewa mission ya kupambana, lakini hakuwa na muda wa kutafakari kujua kwamba Mungu hii kitu inakwendaje. Kwa kuwa tumeushinda Yeriko, na miji hii mingine ambayo imeonekana ina usumbufu, sasa huu tutakwenda kuumaliza, ni mdogo sana. Lakini hakujua kuna tatizo, akapelekea wanajeshi wengi wakafa kwa sababu ya kosa la Akan. Lakini huenda angeuliza mapema, Mungu amwambia usiende, kuna tatizo, mmeharibu. Na wengi kwa sababu ya uzoefu wetu wa kawaida na Mungu, wakati mwingine tunakabiliana na changamoto kwa nguvu zetu, tunapigwa kwa sababu hatukuuliza. Kwa jifunze kuishi maisha na Mungu. Mapungufu yatakuwepo, yasikukatishe tamaa. Jenga mahusiano sahihi na Mungu, utaona mambo makubwa. Jiamini kulingana na ukuaji wako wa kiroho na mahusiano yako na Mungu. Hakuna kitu chochote kinachoshindikana katika dunia hii ukiwa na Mungu. Yote yanawezekana na Yesu aliyathibitisha. Kutakia wakati mwingine, ikiwa katika wakati mwema. Ikiwa basi video hii imekubariki, kumbuka kusubscribe. Lakini pia unaweza kushare na marafiki ili nao wapate neema hii ambayo Mungu anaitoa bure kwako. Nakutakia wakati mwema. Amen.